Kwa sababu ningependa leo tumwadhimishe Sheikh Suleiman Takadiri. Kwa nini tunamwadhimisha? Kwa sababu leo sisi tuna kumbukumbu ya miaka 50 na yale aliyetuonya. Wenyewe Wakristo na neno lao wanasema imetimia. Sisi tunasema imekuwa kweli, imekuwa sadakta. Kama vile alivyowaonya Waislamu kuwa jamani, msiwaachie hawa wakachukua chama, nyinyi mkakaa pembeni, hawatakuja kutufaa sisi. Leo mwaka wa 50 nchi yuko huru, Waislamu wanasema nchi inaendeshwa na kanisa, Waislamu hawana chochote. Hatuwezi leo kusema sisi kwa hakika tumesimama hapa leo tunasherekea. Hatusherekei uhuru sisi. Tunasherekea uhuru gani? Katika TANU, baraza la wazee wa TANU wakataka kuona sasa mabadiliko ya haraka, vijana wao nao wanapata elimu na wao wanashiriki katika kuendesha serikali. Siku moja wakaitwa Anatoglo pale, wakaambiwa kuanzia leo baraza la wazee wa TANU linavunjwa na wazee hawatakiwi tena kuonekana katika ofisi ya TANU. Na wazee wakati ule baraza la wazee wa TANU lilikuwa chini ya Idi Tolio. Na wazee wetu ni waungwana, hawakuwa na sababu ya kujipendekeza. Wakawa wanasema, ala, hii kuchangana dini na siasa imeanza bila kupata uhuru. Mbona pale tulipokuwa tunapigania uhuru huu hatukusikia Waislamu kuambiwa wanachanganya dini na siasa? Basi wazee wakaondoka na historia yao ikafa. Wale wazee jumla yao ilikuwa kama 170 na kiasi kidogo, wote wale wakakaa nyumbani kwao, mmoja mmoja akafa, mmoja mmoja akafa, na historia yao ikawa haijulikani kabisa.
Yake kuna mazingatio kwa wenye akili na ambayo wametuandalia insha Allah. Sheikh Muhammad, tafadhali mashkura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali yote na ushukuru uongozi wa msikiti wa Mtambani kwa kunialika tena hapa katika siku muhimu kama hii ya leo, ambayo serikali inasema tunasherekea miaka 50 ya uhuru wa Tanganyika. Nilikuwa na vipindi vitatu Radio Kheri, nikamwambia mtangazaji Abbas El-Sabri, nikamwambia sisi anwani yetu isiwe kusherekea, kwa sababu kwa hakika sisi leo hatuna la kusherekea katika uhuru huu, isipokuwa sisi kwetu ni kumbukumbu. Tunakumbuka huu uhuru ulikuja kuja vipi na nini ulikuwa mchango wa Waislamu. Na baada ya uhuru kupatikana baada ya miaka 50, sisi tumevuna nini katika zile juhudi zetu? Tulichokivuna kila mtu anakijua, wala mtu hahitaji kuhangaika sana. Khatibu hapa katoa mifano kadha wa kadha. Kisha nashukuru kwa sababu Muislamu yoyote atakayealikwa kuja kuzungumza kwenye mimbari ya Mwembe Chai, kwenye mimbari ya ndo zote hizo, manake Mwembe Chai ndio Mtambani, Mtambani ndio Mwembe Chai kwa wakati ule, si Mwembe Chai hii. Muislamu yoyote atakayeitwa kuja kuzungumza kwenye mimbari ya Mwembe ya Mtambani, Mwembe Chai imenikaa, ya Mtambani, basi atajisikia furaha kwa sababu hapa hana wasiwasi, anajua kuwa wale waliokuwa pale ndio hao hao. Tuna kitu kimoja Waislamu hakika kinatukwaza sana.
Sisi tumepigania uhuru wa Tanzania, wa Tanganyika, na hadi leo hii mchana huu tunapozungumza hakuna anayejua historia yetu iko vipi. Historia ya uhuru wa Tanganyika haijaandikwa, ukiacha kitabu hiki nilichoandika mimi. Na ikawa hata mtu kusema kuwa uhuru wa Tanganyika umeletwa na Waislamu utakuwa umefanya jambo baya sana na unaweza ukakemewa. Hili jambo halikutakiwa kabisa. Na cha kusikitisha zaidi, kuna baadhi ya viongozi wetu wenyewe, nikimaana viongozi wa Waislamu katika serikali, hata kuienzi historia hii wanaona vibaya. Kasimama mtu mbele hadhara, vyombo vyote vya habari viko pale, anajinadi, anasema mimi kama si kanisa Katoliki ningelikuwa nauza njugu. Gazeti la Nuru likajibu likasema, hata wale vijana wanauza njugu si kama wanafanya vile kwa kupenda, wanauza njugu kwa sababu ya dhulma ambayo umefanyiwa na serikali hii. Lakini cha muhimu si sisi kuwaonyesha kama ile njugu yao ni jambo dhalili. Tuwatie hima wale vijana wafanye ile kazi ambayo inawaletea kipato cha halali kwa uadilifu mkubwa. Halikuja jibu, lakini naamini ujumbe ulifika. Mwaka wa 98 nilijaliwa kwenda hija. Ile hoteli ambayo tulikuwa tumefikia, ukikaa juu kule Roof Garden unauona msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama pale unauona. Sasa chai pale ilikuwa inanywewa kama milango ya saa 3, maana baada ya watu kutoka alfajiri soma Qur'an alafu warudi wanapumzika, alafu saa 3 wanaanza kunywa chai. Kaja mkubwa mmoja Muislamu, tumekaa kwenye chai watu wengi kabisa, anaanza maneno, anasema, binti yangu kanipigia simu jana Mwembe Chai kuna vijana wamefanya vurugu pale, askari wamevamia, wamewakomesha na kuna baadhi wamekufa. Mimi kusikia vile nimestuka, Mwembe Chai imevamiwa na baadhi ya Waislamu wameuliwa. Anaendelea kusema na shingo ametoa. Watu wote kimya. Mimi nimekaa naungulia ndani kwa ndani. Yule mtu mzima, mimi ananizaa kabisa, naungulia ndani kwa ndani. Amesema, kwa lugha ya siku hizi wanasema uzalendo ukanishinda. Nikamwambia mzee wangu, wewe uko hapa Madina Munawara, unakwenda kuwasifia makafiri kwa kuvamia msikiti wa Mwembe Chai na kuwaua Waislamu. Basi pakapitika maneno baina yangu makali kabisa, watu wote kimya. Sijamaliza mimi, kuna mzee mmoja marehemu, maskini Mungu amrehemu, mzee Kifea, watu wengi wanaweza kumjua kutoka Morogoro, mtu maarufu Morogoro, mcha Mungu. Yule mzee akakamata, anamnyosha kidole yule Muislamu mkubwa katika chama, anamwambia wewe unajua hapa tuko wapi? Hapa tupo katika mji waliompokea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unasimama hapa kufurahia maasi wanaofanyiwa Waislamu, dhuluma wanaofanyiwa Waislamu na makafiri. Wewe. Mwisho akamwita, mimi nimeona wajinga wengi, lakini sijapata kuona mjinga kama wewe. Basi tukanywa chai tukatawanyika, lakini mimi nimetoka pale, kwa kweli uso wangu hata kuwatazama watu siwezi, kwa sababu nimeleta ugomvi kwenye hija na haitakiwi.
Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala alinifariji. Haikupita dakika 5, kila mtu akawa anakuja ananipa mkono kunipongeza. Ala, hivi nyinyi wakati wote mmekaa kimya, mko mnaniunga mimi mkono, sema sadakta Mohamed, umetujibia sisi sote, Mungu akuzidishie. Ndio akasomea na dua. Kasimama Muislamu Bagamoyo. Waislamu maskini sisi tunawapenda sana viongozi wetu wakiwa katika serikali. Sasa bwana, maulidi hii bwana, ziara hii bwana, fulani lazima aje hapa. Wenyewe wamechangishana pesa, chai nini, sambusa, keki pale, wamwandalia vizuri. Haya, tupe nasaha. Subhanallah. Nasaha zake anasema hivi, nyinyi Waislamu lipi mnalifanya nyinyi ambalo mnaweza mkawaonyesha watu? Hiyo inakuja mubashara live, dunia nzima nasikia. Nyinyi Waislamu nini mmefanya? Hospitali gani nyinyi mmejenga? An-Nur alhamdulillah ikampa jibu, ikamwambia ndugu yangu, huijui historia ya Waislamu? Waislamu wameleta uhuru wa nchi hii bwana. Waislamu wamedhulumiwa. Laiti kama wasingedhulumiwa, na wao wangekuwa na shule, wangekuwa na hospitali, wangekuwa na kila kitu kama wenzao. Lakini walioshika madaraka hawawatakii hiyo kwa Waislamu. Basi hata wewe huna hata neno la kusema ukawatia moyo Waislamu, hata kuwaambia jamani, nimekuja hapa, hapa kuna shule ya chekechea hapa? Hakuna. Basi jamani, mimi mchango wangu hii, inshallah kama mtanialika mimi mtu mwingine mwaka kesho, basi tukute shule ya chekechea. Hata hilo na kushinda, unakwenda kuwafedhehesha. Siku ya Idi, baraza la Idi Dodoma, Waislamu tunaambiwa na sisi tungeliomba tungepewa mabilioni 90 tujenge mashule, tujenge na mahospitali, na sisi nao tuneemeke na uhuru. Lakini wallahi mimi naamini ndani ya nafsi yake anajua kama hilo Waislamu hawawezi kupewa katika nchi hii. Leo tuna kumbukumbu ya miaka 50 ya uhuru. Hii ndiyo hali yetu. Lakini cha kushukuru ni kuwa Waislamu kwa ujumla wao wameamka. Waislamu kwa kipindi cha karibu miezi 7, 8, 9 wametembea nchi nzima kuiambia serikali kuwa serikali hii inaendeshwa na mfumo Kristo, na huo mfumo Kristo umejiweka katika kuwadhulumu Waislamu. Waislamu wakusemea pembeni. Kuna wakati kusemea pembeni, wakati wa warsha tukiandika vikaratasi vile tunatoa zile tunatupa kwa siri kwenye misikiti. Sasa hata Sheikh Ilunga kasimama juu ya jukwaa saa 7 mchana, jua liko juu, anasema kama kuna kiongozi na ujasiri tufanye mdahalo mimi na yeye, na mimi nitamhakikishia serikali hii si tu kama inaendeshwa na mfumo Kristo, lakini inaendeshwa na kanisa Katoliki. Sasa nakurudisheni kule nyuma aliposimama msemaji akasema, kama si kanisa Katoliki mimi ningeuza njugu. Ile si kama alikuwa anamkusudia nani, ile alikuwa anawaambia kanisa, msiwe na wasiwasi na mimi, nyinyi mmenifadhili mimi. Lakini swali linakuja, kweli huyu mtu kafadhiliwa na kanisa huyu? Kwa nini hakumtaja Ali Jumbe Kiro? Kwa nini hakumtaja Idi Faizi Mafongo? Kwa nini hakumtaja Tatu Biti Mzee? Kwa nini hakumtaja Sheikh Suleiman Takadiri? Kwa nini hakumtaja Sheikh Yusuf Badi? Kwa nini hakumtaja Yusuf Chembera? Kwa nini hakumtaja Sheikh Hassan bin Amir?
Kwa nini hakuwataja Waislamu waliojitolea kupigania uhuru wa nchi hii? Akasema kama si hawa leo sisi tusingelikuwa hapa. Hawa ndio walioleta uhuru wa nchi hii. Juzi niko Tanga ofisini, kaja rafiki yangu anaitwa Kleist. Kleist ni mtoto wa Mariam Abdul Sykes. Nilimwita kwa sababu nilipata nyaraka kutoka Uingereza. Unajua Uingereza ikipita miaka 50 nyaraka za siri unazifungua, unaweza ukazisoma, ukatoa photocopy, ukafanya chochote unachotaka. Sasa nyaraka zile zinaonyesha harakati za uhuru zimeanza, zile za kale kabisa toka 1950 na zikiongozwa na marehemu Abdul Sykes. Sasa habari zake zote mle wanaeleza kwa tukimchungua hivi tukimchungua. Sasa akaniambia, Mohamed, mimi nimepata habari kwa Dr. Kyaruzi ambaye alikuja kuwa rais wa TAA 1950 na Abdul Sykes akiwa katibu. Anasema, anamwambia mtoto Hamza Mwapachu anaitwa Juma, zamani ndo alikuwa katibu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Anamwambia Juma, kama si baba yako na Abdul Sykes sisi tusingempata uhuru mwaka wa 61. Tumepata uhuru mwaka wa 61 kwa sababu ya ile mipango waliofanya baba yako ya kuwazingira Waingereza, tukawaacha Waingereza tukapeleka kilio chetu Umoja wa Mataifa. Kwanza kwa mgogoro wa ardhi ya Wameru. Pili, baada ya pale tu Jafar Kiriu kutoka Umoja wa Mataifa, ikaanza mipango ya sisi kumpeleka mtu Umoja wa Mataifa, wala Nyerere hatujamjua. Asema watu hawa tusiwasahau. Na mimi nikamwambia nataka kuongeza kingine ambacho Dr. Kyaruzi hajui. Kwa nini TANU kwa muda mfupi sana ikaenea nchi nzima na ikawa na wafuasi wengi? Ilikuwa hivi: Sheikh Hassan bin Amiri alipotoka Zanzibar kuja Tanganyika huku, akawa na zawia karibu nchi nzima. Tanganyika hii, Kongo ya Mashariki, Rwanda, Burundi na Malawi. Hiyo katika miaka ya 40. Sasa wazee wetu walipokuwa wanataka kuibadilisha TAA sasa iwe TANU, mwaka 50 wakatengeneza kamati ya siasa ndani ya TAA. Leo asubuhi nasikiliza kipindi kumbukumbu za ndio hizo za kusherehekea miaka 50. Yule msemaji anasema kwenye TBC ati chama cha TAA hakikuwa chama cha siasa. Hawa watu wanachekesha sana. Hivi wewe 1929 utamwendea Mwingereza umwambie bwana, mimi nataka kuanzisha chama cha siasa nikung'oe wewe nchi hii, atakupa tasjila? Hivyo watu hawana akili hawa, hawafikiri. Sasa Sheikh Hassan kwa nini kaletwa kwenye kamati ndogo ya siasa, wenyewe wakiita political subcommittee ndani ya TAA? Kaletwa Sheikh Hassan bin Amiri kwa sababu vita vile vilikuwa vinawahusu Waislamu. Vita vile vilikuwa vinawaita Waislamu, na Sheikh Hassan bin Amiri ndio alikuwa jemadari mkuu. Sheikh Hassan bin Amiri akiwa nje ya TAA, nje ya siasa, hao askari wa kupigana utawapata wapi? Basi wale muridi wake wote wale, ilipoanza TAA wakapelekewa habari, sasa nyinyi wote ingieni kwenye TANU, tunapigania uhuru wa nchi yetu. Hii ndiyo historia yetu, watake wasitake. Nasikia leo kuna hafla Ikulu, watatoa medali saa 10 kamili. Jamani, hebu sikilizeni.
Tutizame mashujaa wetu wangapi watapewa medali. Sheikh Suleiman Takadiri atapewa medali. Alafu kingine nimesikia anasema wanachanganya historia. Wanasema Zuberi Mtemvu alikuwa mpinzani kabla ya TANU. Uongo mtupu. Zuberi Mtemvu ameiunga TANU, hata TANU wenyewe haijaanza. Mimi nimesoma barua ya Mtemvu, anamwandikia Ali Sykes kwa penseli mwaka 54. Anamwambia Ali, maana Ali kamwambia Zuberi, tuna mpango sisi wa kuanzisha chama cha siasa. Sasa Zuberi tunge mkono. Yeye Zuberi akaenda kwa Ali Mwinyitambwe. Ali Mwinyitambwe ndio alikuwa katibu wa Aljamiatul Islamia. Akaambia bwana, kuna habari kadha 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 kadha, vipi unatunga mkono? Akasema kuungeni mkono. Kwa hiyo viongozi wa Jamiatul Islamia ndio wale waliokuja kuiunda TANU. Na Idi Faizi Mafongo alikuwa mweka hazina wa Jamiatul Islamia, ndiyo akaja kuwa mweka hazina wa TANU. Nataka nikuulizeni swali moja. Nyinyi nimesikia kuwa Nyerere alikuwa na Umoja Mataifa? Mnajua alikwenda vipi? Picha inayojengwa ni kuwa yeye ile mipango aliifanya yeye. Hapana, ile mipango hakuifanya yeye. Ile mipango ilifanywa na baraza la wazee watano chini ya wenyekiti wa Sheikh Suleiman Takadiri. Na huyu Idi Faizi Mafongo ndiye alikabidhiwa kazi ya kutafuta pesa ya kufanikisha safari ile. Tutatizama leo. Leo ni kumbukumbu, sio? Tumesema kumbukumbu. Kama Sheikh Idi Faizi Mafongo leo yeye atapewa medali. Idi Faizi Mafongo alikuwa na ndugu yake Idi Tosiri wa Manyema, na walikuwa na kaka yao maarufu Sheikh Mohamed Ramia, khalifa wa Tarika Kadria. Tarika Kadria inaanza toka huko Moa huko, inaanza Somalia, lakini Tanzania unaweza kuanzia Moa huko shuka mpaka Lindi Mikindani huko, na huko Tabora, Kigoma, wakote ana wafuasi. Sema bwana, ili tupate wanachama tupate nguvu. Idi Tosiri anamwambia mdogo wake Idi Faizi, sisi lazima tumchukue Nyerere tunaye Bagamoyo. Basi wamemchukua Nyerere mpaka Bagamoyo kwa Sheikh Mohamed Ramia. Akamwambia bwana, tumeanzisha chama cha TANU, huyu ndio kiongozi wetu, sasa tunataka bwana kumuunge mkono. Na khalifa, nyinyi mnajua mambo ya tarika, zile adabu zao. Khalifa akisema kitu hakuna wa kupinga. Hii ndio nguvu iliyokomboa Tanganyika kwenye makucha ya ukoloni wa Uingereza. Sikia bwana. Lakini historia hii inawatisha, hawaitaki. Mwaka wa 88 Tanzania iliadhimisha miaka 30 ya azimio la busara la Tabora. Nadhani wengi kisa mnakijua, kisa cha kura tatu. Hapajatokea mtafaruku katika TANU wakati wa kudai uhuru kama ilipokuja swala la kura tatu. Lakini umuhimu mkubwa wa kura tatu ni mmoja tu. Pale ndipo Waislamu walipopoteza nguvu yao katika siasa. Ilipotea vipi? Katika njama zao wakoloni wakaona hapa lazima wao watie hila, tuweke masharti ambayo yatawatoa Waislamu kwanza katika kusimama, Kama wajumbe kuchaguliwa kuingia kwenye LegCo, baraza la kutunga sheria, na hali kadhalika litawafanya wasiweze wao kupiga kura. Nadhani kisa hiki nishakieleza hapa, lakini nitakirudia kwa wale ambao wakijui. Wakasema kwanza mtu lazima ana kisomo cha darasa 12. Wakasema vile vile limekuja tangazo hapa, mwenye gari namba T795 ABK anatakiwa nje.